Nimeguswa sana kuwa hapa leo hii. Kwa kweli kazi inayofanywa na hospitali hii ni ya kupigiwa mfano. Nimeona namna hospitali hii inavyookoa maisha ya watoto wenye matatizo ya moyo. Kwa namna ya kipekee na mpongeza Mheshimiwa Makonda kwa jitihada za kuunganisha wadau na kuchangisha fedha zinazohitajika kugharamia matibabu ya watoto hawa. Sisi kama ya Puma Energy Tanzania tutaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Makonda na serikali ya awamu ya tano katika masuala ya afya.
Namshukuru sana Dominic na kampuni ya Puma kwa sababu milioni 40 kuitoa sio mchezo. Na alivyoniambia kwamba atachangia na alivyonialika kwenye tukio akanipa hundi ya mfano wa cheki, nikamwambia mimi utaratibu wangu hatuishii huku, twende hospitali ukawaone hata watoto tunaowasaidia, sababu nchini hapa tuna NGO nyingi sana, ziko zinazohusika na watoto yatima, ziko zinahusika na magonjwa kama ukimwi, ziko zinazohusika na watu wenye mahitaji maalum, lakini watu wanachukua pesa kwa wafadhili wanaishia kula tu. Sasa kasema mimi sitaki kuwa miongoni mwao, twende ukashuhudie ukawaone watoto wenyewe. Na leo tumekuja naye na ameona. Na bahati nzuri jana wakati tunaongea sema usije peke yako, njoo na wenzako, angalau kwenye kampuni hiyo usio na picha peke yako. Lakini bahati nzuri anao watumishi wenzake wazuri waaminifu ambao wameambatana nao, na ningependa kabisa kama mngeniruhusu wasimame angalau kila mmoja mfahamu ya kwamba hawa ndio wameongozana na Dominic na ndio wamekuja kutupa sapoti katika kampeni yetu ya kusaidia watu wenye mazingira magumu na watoto. Naomba tu msimame. Jamani, wapigeni makofi. Hao wote ni watumishi pamoja na Dominic, yeye ndio kiongozi wake. Kwa mkiona hizi nyuso hizi, jua ni watu wema wametusapoti, na muendelee kuwakumbuka katika maombi yenu, na na imani ya kwamba Mungu atawapa wepesi, atawaepusha na malazi, atawapa nguvu ya kutumikia nchi yetu vizuri, na kila wanachokipata wazidi kuwakumbuka wenye uhitaji wengi zaidi. Kama sisi tumepata, basi na wenzetu ambao hawajawahi kufika hapa, hawajulikani waliko, lakini wanalia usiku na mchana kumwomba Mungu, basi Mungu aweze kuwainua watu kama wakina Dominic na kampuni ya Puma ili tufikie kwenye malengo makubwa. Pesa hizi ni nyongeza katika pesa nyingi ambazo Rais Magufuli amezitoa, na ndio maana ukiona gharama halisi, kama juzi nilifika hapa wakati rafiki yangu balozi wa nchi za Uarabuni alikuwepo hapa, wako watoto wengine kifaa kimoja cha kuweka kwenye tundu la moyo kiligharimu zaidi ya milioni 20. Sasa ukiangalia hizo gharama zinatoka wapi? Kwamba Rais Magufuli ameshatoa na mimi Makonda naongezea kwenye kununua vifaa, sio gharama yote ya matibabu. Ingekuwa ni gharama yote ya matibabu tusingeweza, lakini tumeamua kushirikiana na rais wetu mpendwa aliyewekeza kwenye afya ya mama na mtoto na akawekeza kwenye elimu bure, basi uwekezaji huo ukaendelee pia kwenye kutibu magonjwa ya moyo na hatimaye tuweze kufanikiwa wote.
Sasa hivi tuko mwezi, ndo tumeanza mwezi wa 10. Ulitupa milioni 20 za mwezi wa Julai na milioni 2 kwa kila mtoto na serikali kuchangia juu ya hapo. Sasa leo naomba nifanye vitu viwili kwanza.
Naomba nikukabidhi listi ya watoto 30 ambao tumeshawafanyia. Kuna namba zao za simu hapo na mikoa mbalimbali wanaotoka, na tunashukuru Mungu hawa 30 wote tuliowafanyia mwanzo wote bado wako hai na wote wengi wao tumeshawa discharge, na nafikiri kama 15 hawa mnaowaona hapo mbele, hao wote wameshafanyiwa operation, na kule tulikopita kwenye vyumba wameshafanyiwa operation, na tutamkaribisha mama mmoja hakudhania.
Napenda kuwashukuru viongozi wangu, mimi nikiwa mzazi, kwa kazi mnayoifanya juu yetu. Kwa kweli tunawashukuru kwa niaba ya wote, tunawashukuru viongozi wetu, maana mmeweza kuturudishia uhai wa watoto wetu. Kama mimi hapa nilikuwa nimekata tamaa kabisa, kwa sababu hali ya mtoto wangu haikuwa nzuri, lakini mpaka sasa hivi anatembea, anakimbia. Nawashukuru sana na Mungu awazidishie siku, hata kama zilibaki 200 ziongezeke 500,